Ndugu zangu, nitumie nafasi hii kutoa rai pia kwa watumiaji wote wa barabara na njia nyingine za usafirishaji, hususan vivuko ambavyo vinaendeshwa na TEMESA na vyombo vya usafiri ndani ya maji. Tunawaelekeza kuzingatia sheria na miongozo mbalimbali kwa usalama wa kila mmoja. Ndugu wananchi, juzi mliona ajali mbaya sana na ya kuhuzunisha kwa majirani zetu kule upande wa Kongo, ambako meli ilizama na kusababisha vifo vingi sana. Kumekuwa na uzidishaji wa mizigo na abiria kinyume na sheria, jambo ambalo linasababisha ajali na kupoteza maisha ya watu. Niombe sana kila mmoja wetu awe mlinzi wa mwenzake. Kifo cha mtu mmoja ni upotevu wa nguvu kazi ya taifa. Ni marufuku kwa TEMESA kujaza abiria na mizigo kupita viwango. Abiria, msikubali kupanda chombo ambacho umeambiwa ujazo umefika ukomo. Usiwe mbishi. Tunafanya hiyo kwa faida yako, kwa sababu tunataka tulinde nguvu kazi ya taifa letu. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa TEMESA kuzingatia masuala ya usalama kwenye vivuko kwa kuhakikisha hatuzidishe abiria wala mizigo kwenye vivuko ambavyo TEMESA inaviendesha. Na wananchi, unapoona kivuko kimejaa, basi uwe na subira, subiri kivuko kingine. Ni bora uchelewe lakini ufike, si ndio? Nawashukuru sana.